Kwa wajane tunaambia yeye nini? Wabere mchango kweli kanisa, amechangia bodaboda, amechangia vyama. Mheshimiwa, tunasema ni asante. Ningependa kuuliza mheshimiwa kwamba tungependa, kuna watu wameachwa, na wale watu wameachwa, mheshimiwa, ni walemavu. Ninaomba ya kwamba tufanyie walemavu harambee. Watu wa Malava, nitatembea na nyinyi khulenya Malava indala, Malava ibula ukabila, Malava ilakhonyana nende serikali, serikali ya Mheshimiwa Ruto, serikali ya Mheshimiwa Faruk. Khulachenda halala, khulachenda halala. Abandu ba Malava, khulachenda na serikali, khulachenda ni mheshimiwa. Mheshimiwa, nakuomba jambo moja, saidia walemavu, kuja uwafanyie mchango. Abandu ba Malava, asante, khubere nanyu alala. Nyasaye akhulindeko.
Wacha tusikie huyo anaitwa Andanje.
Kuna mtu mmeacha nyumbani kweli? Wacha niwaambie watu ya Malava, nyinyi watu ya Malava mmekuwa mkichagua viongozi wa maana sana. Si hapa ndo ilikuwa kwa Soita Shitanda? Si hapa ndo ilikuwa kwa Malulu Injendi? Na sasa hivi nyinyi mko na jukumu ya kuchagua kiongozi. Si nyinyi mtachagua kiongozi mnataka? Si mtachagua kiongozi mnataka? Kama ni Ndakwa, nyinyi mtaamua. Kama ni Shimaka, nyinyi mtaamua. Kama ni Raya, nyinyi mtaamua. Kama ni Mwalimu, nyinyi mtaamua. Sisi kama chama cha UDA, mimi nikiwa treasurer wa chama, tunataka kuwahakikishia ya kwamba we will have a free, fair, credible nomination. Na yule ambaye mtachagua, sisi tutamshika mkono mpaka kule bungeni. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Ule watu ya Malava watachagua kama UDA candidate, sisi tutamshika mkono mpaka kule bungeni. Lakini wacha niwaeleze, nyinyi msikubali kuchagua viongozi ambao hawana mwelekeo. Msikubali kuleta chama ambaye haina mwelekeo. Nyinyi msikubali kuleta viongozi ambaye hawatawasaidia. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Kuna yule jamaa tulikuwa naye katika ile chama ya UDA ambaye alikuwa secretary general wangu, na mimi ndo nilimng'atua kwa sababu yeye hakuwa na mwelekeo. Na mimi sasa nimekuja kujua ni sababu gani nyinyi hamkumchagua kama gavana, kwa sababu angekuwa gavana wa hapa Kakamega, hii Kakamega angekuwa ameiba kila kitu, ameiba mpaka akina mama wote. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Nyinyi mtakubali chama ya mkabila hapa? Mtakubali chama ya mkabila? Mtakubali mtu ambaye hana maendeleo? Si nyinyi mnajua serikali mahali iko? Nyinyi mnajua mahali serikali iko? Sasa
Kabila tulifukuza, mnamjua? Ako na nafasi hapa Malava kweli? Ati rafiki yangu mwingine wa zamani tulikuwa naye Senate, anatuletea mkabila hapa Malava, mkabila ambaye wakati yeye alikuwa kwa serikali ulikuwa ukisema hii kitu ni ya wana Kakamega, anakataa, anasema hao wana share kwa serikali. Leo ndio amejua Malava ni wapi. Umeona hata juzi, imagine jamaa anataka kwenda ng'ambo, wamesimama kwa laini, anaangalia rafiki yangu Cleo, hawezi kumwachia chama, anasema Mluhya hawezi kusimamia chama yake. Washindwe wasishindwe, Wakabila watapata nafasi hapa. Chama ni gani? Sijasikia vizuri. Chama yenu Malava ni gani? Rais akuje asikuje? Anakaribishwa. Wapi watu ya tutam hapa nione? Very good. Asanteni na
Ndasinjiranga nembola ndi abandu be Malava, Sabange shifumbi sha Malava ubunge. Ndasalanga ndi munjire mbunge. Ndakhaba Mheshimiwa Soita. Nimetembea na Mheshimiwa Malulu Injendi. Nimejua ile kazi walifanya. Nimejua ile kazi hawakufanya. Nitaangalia bado walifanya, nitafanya kazi mpaka ulilale. Abandu banje ba Malava. Ese mbara mu system. Kubera nanywe. Ndenyanga ni mundire omukhono. Esinjire mu shama sha UDA. Eshama sha UDA. Neze mbunge, neze kubawakilisha, nitapakua nyinyi, nitafanya kazi kwa roho moja, nitafanya kazi kwa roho safi. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Asanteni sana na Mungu awabariki. Malava hoye!
Haya. Mulembe bandu be Malava, mulembe cha Nyasaye, mulembe cha UDA. Ese bananganga bari Enoch Andanje. Nenya nitsile ano, emupira asante khulwo khwitsa. Nenya khumureba makhuwa kenyene kane. Mukhupire kura, mukhupire kura, mukhabira balina, batsa bakhupire kura. Mulawulira bulayi bwene? Khandi mutsie musalire. Nenya khumureba bandu be Malava, nimuyanza khusapote shama sha UDA, khusapote shama sha UDA, tusapote serikali. Mimi nikikuja hapa nitawasaidia, nitawafanyia maendeleo, nitawaletea hapa maji, nitawaletea hapa kiwanja. Nataka tuendelee pamoja. Mnasikia watu wetu? Asanteni sana.
Chama yenu ni gani? Hebu kama wewe ni wa UDA weka mikono hivi tuone. Mimi nimefurahi kufika hapa Malava, nijionee na macho yangu kwamba kweli mumeamua. Mumeamua, hamjaamua? Mumekata kauli? Sikizeni niwaambie watu wa Malava, hii serikali ni yenu. Nyinyi ndio mulijenga hapa Kakamega. Hakuna pahali serikali ya Kenya Kwanza ilipata kura kushinda hapa Malava. Kwa hivyo chochote ambacho kinapatikana kwa hii serikali, watu wa Malava lazima wawe wa kwanza. Kwa hivyo mtu asiwadanganye mtoke kwa serikali, mukae ndani nda. KMTC yenu lazima ijengwe. Barabara hiyo mmesema mpaka ijengwe. Vijana lazima wapangwe. Mimi ningependa tu niwaombe kwa upole kabisa kwamba hii serikali, nyinyi watu wa Malava ndio wale wenyewe kabisa. Kwa hii kura ambayo inapigwa, wakati tutamaliza mchujo, ninaomba kabisa tubakie wote ndani ya chama yetu. Usikate kauli ukisema ati fulani asipopata mimi naondoka. Tukubaliane kwamba sisi, kile mimi nawahakikishia kama chama, tutahakikisha kwamba kura ya mchujo itakuwa ya huru na haki. Hakuna mtu yoyote atafanyiwa ukora. Watu wa Malava peke yake ndio wataamua. Siku hiyo ikifika, tutakuja tusimamie. Wenye kusema ni nyinyi wana Malava. Yule ambaye mtatupatia, yule ambaye mtatupatia, yule mtatupatia. Ati mnatupatia nani? Ati nani? Ala, bora ni UDA, si ndio? Ya mwisho, ya mwisho,